Jina la Yesu na damu ya Yesu, si ndio? Si ndio? Au kuna kingine? Hivyo ndio tuachie. Jina la Yesu kabisa limetajwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba hakuna jina jingine hapa mtu kuokolewa kwa jina nani? Ila damu ya Yesu haijatajwa sana. Kwa hiyo tunajifunza kuhusu damu ya Yesu. Mungu asifiwe. Kuhusu damu ya Haleluya. Mungu asifiwe. Tangu mwanzo Mungu alivyoumba dunia, alipoweka wanadamu duniani, alitengeneza kitu kinachoitwa damu. Sawa? Kinachoitwa Mungu aliipa damu nafasi ya pekee kuliko vitu vingine. Mungu asifiwe sana. Ndio maana tangu mwanzo Mungu alikuwa anaangalia damu. Alikuwa anaangalia damu. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa anaangalia damu, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya nini? Ya damu. Naomba unisikilize. Yaani leo ukinielewa leo, utakuwa Mkristo ambaye umedevelop sana kwenye viwango vya kiroho. Mungu asifiwe sana. Utaendelea sana. Yaani kuna mazingira utaki kutumia jina la Yesu. Utakuwa kutumia damu ya nini? Haleluya. Kuna mazingira utasema Roho Mtakatifu shuka, kwa damu ya Yesu. Mungu asifiwe. Kila kitu Mungu ametuachia kina maana yake. Kwa naomba leo nisikilize. Mungu amenipa ufunuo pekee sana kuhusu damu ya Yesu. Unajua umefundishwa, ila leo Mungu amenipa ufunuo pekee kuhusu damu ya Mungu. Wakati nimepewa nafasi ya kuja kufundisha huko na viongozi, nikawa naomba sana sipati ujumbe mpaka nafanya iwina maliza sina ujumbe. Ila Mungu alikuwa ananiambia soma kitabu cha Warumi. Soma kitabu cha, yaani nilikuwa nikisema tunafundisha kitabu cha Warumi nilikuwa nasema Mungu wangu kitabu hiki ni hatari. Lakini japokuwa nilikuwa nakifahamu, yani nikisikia mtu anahubiri kitabu cha Warumi nasema, yani nilikuwa naona kama ile maandiko yanasoma nasema natoa wapi? Niliposoma, nilisoma mstari ambao uhusiana na damu ya Yesu. Ulikuwa mstari tu fulani. Ila niliposoma nikapata ufunuo kuhusu damu ya nani? Mungu asifiwe sana. Kwa naomba unisikilize, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie tupate kuelewa. Mimi naamini kuna kitu hata mimi Mungu atanifundisha. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tangu mwanzo Mungu alipoumba dunia, aitengeneza mfumo au aitengeneza kitu ambacho kipo ndani ya damu. Aliweka kitu ndani ya nini? Ya damu. Iwe damu ya mtu, damu ya mnyama au damu yoyote. Lakini hamna mimea yenye damu, si ndio? Kwa damu ya mnyama ambaye ni binadamu au wanyama wengine, Mungu aliweka kitu. Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mwanzo 9 mstari wa 3 mpaka wa 6, maandiko yanasema 9 mstari wa 3, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni ninyi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa kila mnyama nitaitaka, na mkono wa mwanadamu kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, kwa maana na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Hata katika neno mwanadamu kuna neno damu, si eti? Si ndio jamani? Biblia inasema mtakula vitu vyote, mtakula nyama zote kama ambavyo mnakula mboga za majani, si ndio? Lakini akasema msile nini? Damu. Msile bali mnyama pamoja na uhai. Bali mnyama pamoja na, sema uhai. Mnyama pamoja na uhai. Afu akasema yaani damu. Mungu asifiwe sana. Wanaosoma Kiswahili hiyo yaani inalifaa nini? Nikisema inalifaa, inarejelea nini? Hiyo maana. Nataka tujifunze vizuri. Usiezie. Leo tunajifunza learner centered method. Unaelewa? Ni wanafunzi wana majibu ya somo lote ambalo mwalimu anafundisha. Mungu asifiwe. Inaposema yaani damu, hiyo yaani ina maana gani baba? Inarejelea nini? Inarejelea uhai, si ndio? Si ndio? Inarudi nyuma. Inasema bali nyama Pamoja na damu pamoja na uhai, yaani damu msile. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa maana ya mstari, damu ni uhai. Tumeelewana mpaka hapo? Damu ni nini? Kwa mtu anayekula damu anakula uhai wa hicho kitu. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema mtu yeyote atakayetoa damu ya mtu, atakayemwaga damu ya mtu, damu yake ndiyo itafanyaje?
Tamwagwa.
Sio kumwaga. Unajua maana ya kumwaga? Sio kumkata mtu kiwembe damu ikatoka. Biblia inasema mtu atakayemwaga damu ya mtu, Mungu alikuwa anarifaa kwamba damu ni nini? Kwa mtu atakayemuua mtu, adhabu yake ni lazima afanyaje? Si ndio hivyo? Torati inazungumza hivyo, si ndio? Yeyote amuae mtu lazima na yeye. Kabla tujafika kwenye damu ya Yesu, kwanza tujue damu ni nini na tuje huku. Tutafika kule nyuma tutaelewa. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Tukifika kwenye kuhusu damu ya Yesu tutaelewa haraka haraka sana kwa sababu tutakuwa tunajua kwa nini Mungu aliweka damu. Mungu asifiwe. Sasa hivi tunaelewa mpaka hapo? Tunaelewana jamani?
Amen.
Nataka mtu anielewe. Mungu wangu, Mungu wangu, mtu anielewe. Yaani ukinielewa leo ukajua kwa nini tunajifunza damu, ukajua kwa nini damu ya Yesu ipo, utakuwa mtu tofauti sana. Haleluya. Haleluya. Tusome Mwanzo. Hiyo ni Mwanzo. Tusome Walawi. I mean Walawi sura 17. Mambo ya Walawi sura 17 mstari wa 11. Mstari wa 11, wa 12 na wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Mungu asifiwe sana. Kila mtu turudie wote kusoma kwa pamoja wote. Kila mtu na Biblia. 1 2 3 twende. Kwa maana tusome wote kwa sauti jamani. Watu wasome, narudia tena, naomba tusome. Wengine sio kwa wasome Biblia, maana tunasema wasome Biblia watu wasome. Tusome Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu. Kwa sababu uhai wa mwili u katika damu, Mungu anasema nami nimewapa hiyo damu. Haleluya. Haleluya. Nataka isiwe kubwa sana, isiwe kelele sana. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu ili mfanye nini? Upatanisho, si ndio? Kwa kuwa damu ndio inayofanya upatanisho wa nini? Wa nafsi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu aliweka damu kwa ajili ya kufanya upatanisho. Hakuna sehemu upatanisho unafanyika kama kuna matengano. Tunakubaliana? Wewe unapatanaje kama mjagombana? Si ndio? Maana nyinyi mmeshapatana, mnapatanaje mara hii kupatana mara mbili na kuwa? Sawa, sumaku zimeshana sana, zimeshavutana na sumaku, si ndio? Unazivutanishaje tena ni hau? Maana mpaka usifanyaje? Sasa Mungu anasema nimewapa hiyo damu ambayo ndio uhai wa mwili. Sawa? Kufanya nini? Yesu asifiwe sana. Kufanya upatanisho wa nafsi. Mungu aliachilia damu ili kufanya upatanisho wa nafsi ya mtu na yeye. Haleluya. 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 Kufanya upatanisho wa nafsi ya mtu na yeye Mungu. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo Mungu aliachilia kwenye damu. Mungu asifiwe. Na damu inayozungumziwa hapo sio damu ya Yesu. Hapo inazungumziwa damu ya mnyama.
Au damu kama damu. Sawa? Biblia imesema kwa kuwa uhai wa mwili, sio uhai wa mwili wangu tu mimi, hata uhai wa ng'ombe. Mwili wa ng'ombe uhai wake uko katika nini? Ndio maana akasema mtu anayemwaga damu, damu yake inafanyaje? Mtu anayeua naye lazima afanyaje? Hiyo ndio maana ya huo mstari. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tangu mwanzo ameachilia damu ili kufanya upatanisho wa nafsi zetu na yeye tunapomkosea. Mungu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka, nataka tuende kwa sababu huko nyuma tunafanya reference kuhusu damu ya Yesu, tunaenda haraka haraka. Itamaliza tu leo. Haleluya. Itamaliza na utanielewa. Kutoka sura 30 mstari wa 10. Kutoka sura 30 mstari wa 10, maandiko yanasema, naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana. Haleluya. Mungu asifiwe. Mungu alikuwa anamwambia Musa, anasema naye Haruni atafanya upatanisho kwa ile damu, si ndio? Mara moja kwa yaani katika Agano la Kale kuhani mkuu ambaye alikuwa ni Haruni, katika ile nyumba ya hema ya kukutania kulikuwa na sehemu inaitwa patakatifu, sawa? Kulikuwa na sehemu ya wote na kuna sehemu inaitwa patakatifu na kulikuwa na sehemu inaitwa patakatifu papa. Mungu asifiwe sana. Kwa kuhani alikwenda kufanya upatanisho sehemu inaitwa patakatifu pa. Kwa sheria zile kuhani alipewa kibali cha kuingia patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuhani ameingia tarehe 1 mwezi wa kwanza na ukafanya dhambi tarehe 2, utasubiri dhambi yako tarehe 1 mwezi wa kwanza tena ili ikatubiwe, ikafanya upatanisho. Haleluya. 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 Sasa Haruni alipopewa kazi hiyo, alipewa kwamba atatumia damu kwenda kufanya upatanisho, damu ya sadaka. Mungu asifiwe sana. Damu ya nini? Sadaka ya dhambi. Haleluya. Sadaka ya nini? Sadaka ya dhambi ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa ili watu wafutiwe dhambi zao. Sawa? Lakini kipindi kile dhambi ilikuwa ifutwe, dhambi ilikuwa inafunikwa. Umeelewana jamani? Damu ya Yesu ndio inafuta dhambi. Kipindi kile dhambi ilikuwa inafanyaje? Inafunikwa. Yaani Mungu akiangalia anaona damu. Sawa? Kipindi cha Yesu Mungu akaangalia anaona safi. Anaona usafi, anaona utakatifu. Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akiona damu anajua kabisa hapo kulikuwa na dhambi. Ila damu ifanyaje? Ila dhambi bado ipo. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Haruni alikuwa anaenda patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka kufanya upatanisho kwa ile damu inayotokana na sadaka. Kwa sababu sadaka hizo kwa kipindi kile ilikuwa sadaka za wanyama, si ndio? Wanajenga madhabahu, wanaweka sadaka, wanateketeza, si ndio? Kwa ile damu ya ule mnyama aliyechinjwa ili kutoa sadaka, damu hiyo ndio inatumika kufanya nini? Upatanisho. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Nataka tuone nafasi ya damu ambayo Mungu ameipa. Kwa maana kwamba damu ni uhai. Mungu asifiwe sana. Tunapozungumzia uhai tunamzungumzia mtu mwenyewe, si ndio? Tunazungumzia nafsi, si ndio? Kikawaida hata kama tunapiga stori na mimi nikifa, yani huwezi kukaa karibu na mimi. Si ndio? Kwa sababu uhai hamna, si ndio? Elisha uliyemzoea atakuwa hayupo wakati huo. Mungu asifiwe sana. Wewe unanifurahia, ufurahie mwili wangu. Sawa? Ufurahie, yani ufurahie hiki unachokiona. Unafurahia yule Elisha aliyepo ndani. Uhai ndio unakufanya unifurahie. Haleluya. Wewe ndio unakufanya uone, mtumishi wa Bwana. Ila siku nimelala, huwezi kufurahia. Ukasema mtumishi wa Bwana ukashika huu mwili. Utakuwa unaogopa. Si ndio?
Hata kama mtu ana mke au mume amekufa, huwezi kusema mimi kwa sababu ni mume wangu mimi nakaa naye humu ndani, nakaa na maiti humu ndani.